AMRI the Business.
Yo, yo, my brother.
Maisha yanasemaje?
Maisha kwa kweli Mungu ni mwema, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Naona mvua inanyesha.
Yani baraka pia hiyo.
Ha?
Ya kabisa.
Watu wangependa kufahamu AMRI the Business ni nani?
AMRI the Business ni Chief Executive Officer wa Mtaa kwa Mtaa. AMRI the Business ni Amri Aliamini Asman, Msambaa kutoka Lushoto by the way, lakini pia AMRI the Business ni baba wa familia.
Una watoto wangapi mpaka sasa?
Watoto wako 8.
Ah, hongera sana.
Yeah, all right, asante, nashukuru.
Ya, wazo la kusema sasa naanzisha mtaa kwa mtaa lilitokea wapi?
By the way, mimi nilikuwa ni mwana fulani ambaye anafanya biashara ndogo ndogo za kuuza pipi, sigara, karanga. Kuna kijana anaitwa Spince Seseme, wengi wao wanamfahamu, alimba na Alikiba, kuna wimbo unaitwa Cinderella. Yule kijana ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na alikuwa anapenda sana mziki. Kwa hiyo rasmi alivyoanza mziki alihitaji mtu kama manager kwa ajili ya kumsaidia baadhi ya kazi zake. Kwa hiyo nilianza kufanya kazi na Spince Seseme, tulitoa wimbo na Alikiba unaitwa Ayaya. Hatukuwa na budget ya kusambaza ule wimbo kwenye media, television na radio. Kwa hiyo Spince nikamwambia kwamba nitachofanya kwenye hii nyimbo tuipeleke kwenye mabaa yote ya mjini, tuipeleke kwenye library yote wanaoingiza ingiza nyimbo, tuipeleke kwenye vilabu vya pombe. Basi tukafanya hivyo, nikasambaza kwenye mabaa yote, kwenye malibrary yote, vibanda vya gongo, wanapouza maredio. Baada ya siku 5 kila unapopita unasikia tu ASP ayaya we kula ushibe ayaya tena bana na nini ayaya.
Aya aya. Aya aya.
Ilifanya vizuri sana kupitia hiyo platform ya kuisambaza hiyo door to door, mtaa kwa mtaa. Nikaendelea kufanya kazi na Spince, lakini baada ya kama miaka miwili mitatu Spince alipata matatizo ya macho, akawa na madudu yanamtaka awe witch doctor,
Yaani unamaanisha nini mganga?
awe mganga wa kienyeji, lakini hakutaka yeye kuwa hivyo, kwa sababu wakati Spince anaitwa kuingia kwenye mambo ya uganga ndo alikuwa wa moto, ni ayaya, yani tunachukua.
Eh bwana. Hiyo nyumba ilikuwa ni 2000 na ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni 2010. Kwa mimi ninavyoongea na wewe hapa, Spince Seseme ni witch doctor, ni mganga wa kienyeji. Baada ya kuacha kufanya kazi na Spince, mimi nikawa sina issue sasa. Nishafahamika kwenye media, nishafahamika baadhi ya sehemu nyingi kupitia Spince. Ikanijia vigumu sasa mimi kurudi kwenye zile biashara ambazo nilikuwa nazifanya za pipi na sigara, kwa sababu tayari nilishafanya ma interview mengi, nishafahamika, huyu anajulikana ni manager wa Spince na vitu kama hivyo.
Yeah. Ya kutosha.
Nikasema hii idea nilosambaza nyimbo ya Spince inaweza ikawa kitu hii na ikanibadilishia maisha. Niiteje sasa nyimbo silikuwa nasambaza mtaa huu na mtaa huu, inabidi niite mtaa kwa mtaa. Nikaanzisha hiyo mtaa kwa mtaa. Nilianza mimi kama mimi mwenyewe, nikawa nachukua tu nyimbo za wasanii, wananiungia tu kidogo hela kidogo ya maji na wasambazia, lakini watu wakaona mwitikio ni mkubwa. Alafu ukiangalia kwa kipindi cha 2010 hizi digital platform nyingine zilikuwa hamna, kama Spotify, kama iTunes, Boomplay, Amazon. Tulikuwa tuko na YouTube tu. Na nikawaaminisha wasanii, ndo nikaamua kuongeza jeshi, nikatafuta vijana kama 10, nikaingia baadhi ya mitaa nikawakusanya vijana kama 10 na nikaanza kufanya kazi ya mtaa kwa mtaa rasmi na hao vijana. Ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako, ukitaka kwenda karibu nenda peke yako.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu tulipata fan base kubwa. Mmoja wa wasanii ambao wametupa kazi, wasanii wakubwa ni Nay wa Mitego, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Matonya, Tundaman, Bushoke, ni A-list wengi, Mario, Billnass. Billnass ndo tulianza naye from the scratch, hajulikani na mtu yoyote. Ile sina jambo, sina jambo, sisi ndio watu ambao tulikuwa tunamsambazia mpaka usiku kwenye mabaa, kwenye manini. Kama anaangalia hii interview ata appreciate kwa sababu anajua na ushahidi upo kwenye Instagram ya Amri the Business.
Sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Natoka swas, natoka chimbo haswa.
Baada ya kuonekana anafanya vizuri zaidi, kuna rafiki yangu anaitwa Famonga. Famonga akanikabidhi Shebi Love pamoja na Bega Title 2015, na tulitoa wimbo unaitwa Baikoko na ulifanya vizuri vizuri sana. Oh, sikiduku ni Baikoko. Oh, njoo tucheze mdundiko. Ni bonge moja la ngoma. Lilifanya vizuri sana, likaja kuniaminisha kwenye tasnia ya usambazaji wa nyimbo kwamba naweza, na nikawa napata kazi nyingi.
Kwamba unaweza.
Pata kazi ya Otile Brown kutoka hapo Kenya, nimepata kazi ya Brown Mauzo. Brown Mauzo mpaka alinitumia tiketi ya ndege, nikapanda ndege hapa nikamfuata Nairobi, na nikafanya mtaa kwa mtaa kwenye mabasi yale matatu yale ya Nairobi, kwenye bar za Nairobi, club za Nairobi. Kwa hiyo nikawa on the time, yani nikawa mkubwa yani kwa kweli.
Ukawa top kabisa.
Baada ya hapo msanii marehemu Sam wa Ukweli, rest in peace, naye akaona uwezo wangu, naye akaamua nifanye naye kazi tena. 2016 nafanya na Sam wa Ukweli. 2017 tukatoa wimbo Minikisiki niloota shambani, atakuwa jembe mihao ni ng'oi tena zamani. Ilifanya vizuri sana, nikadhihirisha ukubwa wangu Amri the Business, umeelewa? Nikadhihirisha ukubwa wangu kwenye swala la dispute. 2018 mwezi wa 6 ile ndo tulimpoteza marehemu Sam wa Ukweli. Kwa alipofariki Sam wa Ukweli, mambo mengi mimi aliyumba, ili take time kutafuta msanii mwingine kufanya naye kazi. Nikaja nikampata Steve R&B. Steve R&B naye nimefanya naye kazi, tumefanya naye kazi, lakini mke wangu akaniambia wewe una kipaji na mimi najua kupika, kwa nini tusiingie kwenye business nyingine? Nikamwambia it's okay, wewe angalia business gani. Ndo tumefungua mgahawa ambao ndo huo mtaa kwa mtaa, tunauza biriani pia bwana. Kwa hiyo Kakunda nakupa ofa, uje bwana ule mtaa kwa mtaa biriani inshallah. Kuna biriani bata, kuna biriani nyama ya ng'ombe, kuna biriani kuku ule.
Napenda kula ndugu yangu, napenda.
Basi kama unapenda kula basi mtaa kwa mtaa biriani umefika ndugu yangu. Shida
Unawashauri nini hawa wadogo zako ambao wanashinda studio, wana vipaji, wanaamini tu katika muziki na hawataki kujishughulisha na vitu vingine?
kikubwa ni kwamba shida ni kwamba hapo kwenye hiyo sasa mimi nitazungumzia kwenye engo hiyo hapo.
Yeah.
Unakuta kijana anajua kuimba vibaya mno, na ni kweli anajua kuimba, lakini sasa yeye hafanyi kazi yote ya kumuingizia 200 300, anabweteka kusubiri yeye aje ashikwe mkono kwenye swala la kuimba. Na haiko hivyo, lazima upate sehemu ya kupata 200 300 ili wewe mwenyewe umeki ujifanye nini? Ujiokoe by the way, si umeelewa?
Yeah.
Ujiokoe by the way. So kwa hao watoto ambao wanafanya vizuri wanaimba, ujue mziki sasa hivi mziki umegeuka, umekuwa biashara. Si kama zamani kwamba wewe ukiwa mkali sana, ukiwa unajua sana kuimba utatoka. Sasa hivi unaweza ukawa unajua kuimba sana, unaweza ukawa unajua kuimba yani kama kasuku, lakini kama huna pake ni kama hamna kitu, kwa sababu mziki umebadilika sasa hivi. Mziki umekuwa biashara.
Kwenye wasanii ambao umeshawahi kufanya nao kazi, umezungumzia zaidi, nimesikia tu hapo umewataja wasanii wa kiume, hamna hata wa kike ambaye
Wakike wapo, nimefanya kazi na Rachel Kizunguzungu, nimefanya kazi na Lina, nimefanya kazi na Winnie. Ado, ado, kido, kido, tazwea, alimba na Mario. Ewe,
Umeingia kwenye biashara ya chakula. Kwa sasa unamsimamia nani?
Sasa hivi niko na Jocelyn, niko na Jocelyn.
Jocelyn.
Nite basi mpenzi huyo kwangu.
Nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah.
Niko na huyu, niko na Steve R&B pia, na hivi soon pia kuna kazi tutaachia ambayo wameimba Jocelyn pamoja na Steve R&B, inaitwa Vuta Nikuvute. Yaani Steve anamvuta Jocelyn na Jocelyn anamvuta Steve.
Steve R&B.
Inaitwa Vuta Nikuvute.
Inatu
Wanavutana kwa sababu wote wanajua kuimba. Ma audio ni kali sana.
ya hatari.
Yeah, sasa video yenyewe inataka budget kwa sababu video imetaka tupate boti.
Bajeti kubwa.
Ile boti kuikodi kwa lisali moja ni 300,000, natakiwa tukodi masaa 4, ukipiga 300,000 mara 4, umeona eh? Kuna models kutoka Nairobi.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Tusiishi maisha kwa kuigana kwamba Amri anaishi hivi, ngoja na mimi niishi hivi. Huwezi kumake. Yani huwezi kumake, yani huwezi kumake. Huwezi kumake money kwa sababu ukiishi maisha anayoishi Amri afu wewe huna kipato hicho cha kufanya uishi kama Amri, utapoteza. Umeelewa? Kakunda abaki kuwa Kakunda, Amri abaki kuwa Amri. So wewe kula urefu wa kamba yako na lazima ujitahidi kwenye kuwekeza. Si umeelewa? Jitahidi kwenye maisha yako, shimo la kuingia liwe kubwa, kiingie kikubwa,
Na shimo la kutokea?
liwe dogo. Maana yangu ni kwamba kipato unachokipata kingi uwe una save. Umeelewa? Kingi usave, alafu matumizi yawe madogo, ufanye kwa ubaili ili ufikie malengo yako. Na vile vile ununue notebook yako uandike kwamba bwana, mwaka huu nataka nitimize ndoto hii na hii, nataka ninunue kiwanja, nifanye nini, nifanye nini. Uwe na vitu ambavyo vinakukumbusha, ndio utafika mbali zaidi. Yeah.
Unaamini nini kati ya kipaji na elimu?
Elimu haijawahi kumdondosha mtu by the way. Elimu haijawahi kumdondosha mtu. So pia huwezi kufananisha kipaji na elimu, kwa sababu hata kama ukiwa una kipaji alafu una elimu ni kazi bure. Na ndio maana watu kama kina Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini, much respect, kapata nafasi ya kuwa mbunge, lakini kuna elimu yeye hana, na ndio maana akalipiwa na Diamond Platnumz kurudi shule kusoma zaidi ili apate elimu. Kwa hiyo kipaji bila elimu ni sawa, hamna kitu. Si umeelewa? Kwa hiyo ukifanya kwa kipaji chako na Mungu akakujalia ukatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, basi unaweza ukarudi nyuma tena.
Yeah.
Nimerudi nyuma pia na nasoma hizo tuition za Kiingereza na napata knowledge, naingia kwenye YouTube channel pia kuna watu wanafundisha, nafanya nini, napata muda wa kusoma na vitu kama hivyo. Ngoja nimpokee jamaa simu afu nitamuongelea pia hapa.
Pokea, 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 pokea.
Huyu anaitwa Franco Ruhinda, by the way, ni rafiki yangu mkubwa sana ambaye alishawahi kunisaidia.
Pokea, pokea.
Franco Ruhinda bwana, hapa nahojiwa. So uko live hapa kupitia Boss Kwezi TV. Nimewambia kwamba nilikuwa nahojiwa na radio fulani, nikaulizwa nini maana ya Chief Executive Officer.
CEO. By the way, mi nimekupigia bana kukupa hongera ya siku yako ya kuzaliwa.
Ndio my brother.
Wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu wa karibu bana.
Ndio, mimi nashukuru sana my brother. By the way, nimekutumia message bwana, uje bwana tufutari pamoja bwana, usinitupe bwana, njoo bwana.
Ni hilo tu. Eh, inshallah nitakuwepo, Mungu ajalie.
Basi nitashukuru sana kukuona ndugu yangu. Najua upendi vya kuchimba wewe.
Vya kuchimba sio vyangu hivi.
Wala usijali basi. Ushawahi kumsikia bosi anaitwa Boss Kwezi Viwanja?
Naonaga mabango mimi.
Inabidi mkutane na Boss Kwezi bwana.
Sawa sawa sawa,
Wewe sababu unaweza kukuuzia eneo kwa ajili ya kufungua sheli bwana.
muhimu sana, muhimu sana.
Maana Maxcana Oil bwana inazidi kupepea.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Okay, basi asante kwa muda wako brother.
Shukran sana.
Haya, asante. Huyu bwana ni rafiki yangu mkubwa sana, anaitwa Franco Ruhinda.
AMRI the Business, mimi nashukuru kwa time yako. Nashukuru kwa muda wako.
Okay. Mimi bwana nashukuru sana, pongezi ziende kwa Boss Kwezi TV.
Yeah.